Kabisa hapa ndani ya Radio Tumaini, ndani ya Tumaini Asubuhi. Na basi moja kwa moja, msikilizaji, nataka niweze kujitosa ndani ya magazeti. Gazeti langu la Daily Nation ambalo niko nalo mkononi hapa msikilizaji, naona kwamba ameweka picha ya rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto pamoja na kinara wa ODM, wameweza kusalimiana pale, yani ina maana kwamba jamani, wamekuja pamoja, lakini mwandishi hapa anavyotueleza msikilizaji, sasa hapa salamu wamesalimiana, lakini sasa mwandishi anasema Ruto Raila clash on talks agenda. Yani ina maana kwamba hapa kidogo kumetokea sintofahamu ama kumetokea kutoelewana kidogo, kwa sababu walipokutana hapo jana msikilizaji, rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto, yeye aliweza kusema tu kinaga ubaga kwamba tutaweza kuzungumza, lakini msiweke mambo ya ati kuteremsha bei ya chakula, ati uchumi ushuke. Naye kinara wa ODM akaweza kusisitiza kwamba kati ya zile ajenda ambazo tutaweza kuzikalia chini tuzungumze kwa pamoja ni baadhi ya swala moja likiwa kwamba ni hali ya uchumi. Jamani, vitu vimeenda juu, bei imepanda juu. Sasa hili ni jambo moja kati ya yale mengine hapa. Sasa ndiposa pakaweza kutokea sintofahamu ambayo sasa tunatarajia kwamba tutaweza kujua mustakabali wake msikilizaji. Ndio mwandishi kaweza kueleza pale ile clash ama ile tofauti iliweza kutokea kati ya hawa wababe wawili, yaani huyu ambaye ni rais wetu pamoja na kinara wa ODM. Upande wa kulia msikilizaji, kuna habari nyingine ambayo naona mwandishi ameweza kuiangazia hapa kwa wale ambao ni walimu, wale walimu ambao waliweza kumark ama kuweza kusaisha ule mtihani wa mwaka jana 2022. Pay us our dues or we won't mark exams. Teachers now threaten. Yaani sasa hapa walimu wameweza kuzungumza, yani ni chama cha KNUT ambacho kinasimamia walimu pale msikilizaji. KNUT warns they will disrupt test if they are not paid their 2022 arrears. Yani hapa chama cha walimu ambacho ni cha KNUT wao wanasema kwamba jamani, mtulipe pesa zetu, sisi tunataka zile ambazo ni arrears, yale madeni ambayo tuliweza kumaki mtihani ama tulisaisha mtihani wa mwaka jana, tunahitaji jamani muweze kutulipa. Sasa ndiposa wakaweza kulizungumzia hilo. Kwa hivyo ina maana kwamba walimu ambao waliweza kusaisha ule mtihani wa mwaka jana bado hawajapokea malipo ya kwao, na ndiposa wakaweza kutoa hili hombi kwa serikali kuweza kuona je itafanyikaje. Manake Novemba si mbali, Disemba pia sio mbali, kwa sababu wanafunzi watakwenda kukalia mtihani wa kidato cha nne. Kuna wale ambao wa darasa la nane, kuna hawa wengine ambao wako junior, watakuwa pia nao wanafanya mtihani. Sasa kama jamani wale wa mwaka jana hawajalipwa, haya sasa hili nalo litakuwa ni lingine ambalo litakuwa linazua gumzo, lakini tunatumai kwamba serikali itaweza kuangazia waweze kuona itakuwaje. Alafu sasa picha kubwa nyingine hapa msikilizaji, wanasema kwamba bitter taste dear sugar, yani kwako sukari. Mwandishi hapa alivyoandika kidogo kuna vile kidogo inakufurahisha na inasikitisha pia, yani ushaiona unasikitika na unafurahia kidogo. Sasa hapa msikilizaji, habari ambayo inasikitisha ni kwamba kwa upande wa sukari inaelezea kwamba sasa hivi sukari inaendelea kupanda bei, sio kama vile tulikuwa tunatarajia kwamba sukari itashuka bei. Hapana, mwandishi ameweza kuelezea tu kwa undani wa hili gazeti la The Daily msikilizaji, anaeleza vile ambavyo katika maduka hapa nchini Kenya jinsi sukari inavyotoka bei. Kuna ile ambayo wengine wanauza shilingi 222, wengine wanauza shilingi 250. Yani hii ni kati ya 225 shillings to 250. Hapa kwa wale ambao ni retailers, msikilizaji. Alafu sasa wale, hiyo ni kilo moja, kilo mbili wanasema kwamba ina range between 460 and 490, yani inakaribia tu shilingi 10 ifikie 500 msikilizaji. Na hivyo basi Wiki jana ama last week wale ambao ni sugar millers kutoka kule Western na sehemu za Nyanza waliweza kufunga zile operesheni wakisema kwamba pia kuna shortage ama kuna uhaba wa ile miwa, msikilizaji. Kwa hivyo ina maana kwamba sasa hapa bei ya sukari itaendelea kupanda, na ameweza kutuorodheshea msikilizaji bei ilivyokuwa mwezi wa kwanza. Bei ya sukari mwezi wa kwanza ilikuwa ni shilingi 155. Mwezi wa pili sukari ilikuwa ni shilingi 147, tunazungumzia kilo moja. Alafu mwezi wa tatu ilikuwa ni shilingi 157. Tukija mwezi wa nne msikilizaji, kumbuka kwamba inapanda tu taratibu. Ilikuwa mwezi wa nne ni shilingi 160, mwezi wa tano ikashoot na a difference of 50. Pale kuna tofauti ya shilingi 51, ikaja 211. Hiyo ni tofauti sasa msikilizaji. Sasa huu mwezi wa Julai ambao tunaukamilisha leo, sukari imefika 260, na hivyo hivyo mwandishi anasema kwamba itaendelea kupanda. Kwa sababu gani? Yaani ule uhaba wa sukari sasa hivi unajitokeza. Kampuni ambazo zinatengeneza sukari kule Nyanza pamoja na kule Western zimeweza kuweza kufunga zile operesheni za kwao. Nikiangalia swala lingine msikilizaji, ambalo huyu mwandishi ameweza kulizungumzia ni kwamba taifa sasa hivi linaweza kupata sukari ama linapata sukari kutoka kwa kampuni ya Sony Sugar pamoja na kampuni ya Transmara Sugar, kuna Sukari Industries pamoja na ile ya Kwale International Sugar Company. Hizo kampuni tatu. Hasa hizi kampuni tatu ndizo tu ambazo tunategemea sukari tunakula ama tunaitumia pale msikilizaji. Na vile vile nikiangalia upande mwingine hapa, tuachane na mambo ya sukari, tukijipanga kuweza kuona je, tutakabiliana nayo ama ni vipi msikilizaji. Gazeti hili la Daily Nation ikisalia pale pale msikilizaji, naona kwamba kuna onyo, kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa ama onyo tu ambayo imeweza kutolewa na shirika la afya ulimwenguni kuhusiana na vifo ambavyo huenda vinaongezeka ama huenda vinajitokeza msikilizaji. Hepatitis deaths to eclipse TB, HIV and malaria warns WHO, ambao ni World Health Organization msikilizaji. Hawa ni shirika zima la afya ulimwenguni linatoa tu onyo kuhusiana na haya maambukizi ambayo yanaendelea sasa hivi, na wakisema kwamba inaua takribani watu milioni 1 kwa mwaka. Zaidi ya milioni pale watu wanakufa. Yaani hii ni duniani ama ulimwenguni kote msikilizaji. Kwa hivyo ni habari ambazo zinasikitisha pale hali ya afya. Kwa hivyo tunahitaji tuweze kuweza kulifanyia pia kazi. Vitu vingine, afya ya mtu ni muhimu kabisa msikilizaji. Nikiangalia gazeti langu la The Star msikilizaji, wacha kwanza niweze kuliweka kando kidogo ile la Daily, alafu tuangalie gazeti la The Star. Hili gazeti msikilizaji, naona kwamba limeangazia, limetupeleka kule katika kaunti ya Kwale. Hii kaunti ya Kwale ni kuhusiana na wale wakulima wa kule kaunti ya Kwale, sana sana katika lile soko la pale Shimba Hills, wameweza kuzungumzia kile kiwanda cha matunda msikilizaji. Kuna kiwanda ambacho walikuwa wanakitengeneza tu kinajengwa pale na kinakaribia kuisha, lakini pia wengi wameweza kulipokea hili swala vizuri kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya wenyeji pale ama wakaazi pale ambao waliweza kulifanyia kazi, wakasema kwamba wako tayari kuweza kuona kwamba hiki kiwanda kitakapokwenda kuanza watakuwa wanafaidika. Kuna jamaa mmoja kwa jina Nzomo kutoka kule Kipambani, anaitwa Pius Mwangela Nzomo kutoka kule kijiji cha Kipambani, ambaye ni mmoja wa wakulima katika ile kaunti ya kule Kwale msikilizaji, ambao wanajipanga panga kuhakikisha kwamba hii kampuni ya kutengeneza matunda ama hiki kiwanda cha kutengeneza matunda pale kitakapo kwenda kuanza watakuwa wanafaidika. Na baadhi ya wanakijiji pale pia Wameweza kufaidika kwa sababu wanajipanga kuhakikisha kwamba wanaona kila kitu kitakwenda vizuri kabisa, msikilizaji. Na vile vile mbali na kiwanda kufunguliwa, ina maana kwamba hali ya usalama itakuwa vizuri, maanake wataweza pia kuwekewa kuna zile ambazo ni street lights, usalama utakuwa vizuri na wakazi pia watakuwa wanapata pia nafasi za kazi, msikilizaji. Kwa hivyo ni suala zuri tukiangalia kwamba sasa hivi pia uchumi sio mzuri, lakini kwenye upande wa ukulima ni vizuri mtu kujitosa kwenye haswa swala zima la ukulima, msikilizaji.
West, East or West, Tumaini is the best. Joy Penang inatambaa.